Hujambo mtazamaji, majina yangu ni Mchungaji Faustin Munishi. Leo nazungumzia kuhusu wimbo wangu nilioutunga miaka mingi iliyopita, lakini unabii wake unakuja kutimia sasa hivi. Ni wimbo unaosema wakikutana pamoja kuabudu wanamwabudu nani? Wimbo huu niliuimba na nikauweka kwenye YouTube mwaka 2000, na sasa hivi kuna vijana Wanyamulenge wameimba wimbo huo na wameimba bila ruksa yangu, na nilipolalamika kwao kwamba jamani, kwa nini mnaimba huo wimbo bila ruksa yangu, basi wamenishambulia kwa maneno mengi wakisema na wao hawakujua kama Munishi ndivyo alivyo. Ni kama sasa mimi ule wimbo unanigonga mimi. Na mimi pia baada ya Wanyamulenge kunishambulia kwa kishindo kwenye mitandao ya kijamii, na mimi ninasema jamani, sikujua Wanyamulenge ndivyo walivyo. Sasa maandiko haya kwamba shetani anaweza akajigeuza akawa malaika wa nuru yanatuhusu sisi wote. Mimi hapa mtumishi wa Mungu Faustin Munishi na hao Wanyamulenge wanaonishambulia. Sasa je, wewe ukiangalia nimekosea nini kulalamika kwamba wimbo wangu umenukuliwa na kuimbwa na kuwekwa YouTube na watu wanaanza kupata pesa kabla ya mimi? Na wao wanasema wimbo bwana uliuimba kwa sababu ya Injili. Na ushukuru kwamba hawa vijana wameuchukua ule wimbo, wameuimba tena, kwa hiyo wameuweka YouTube, wamepata views na likes nyingi kuliko zile zako ambazo umeweka wimbo ule original pale miaka 100, miaka karibu 10 iliyopita. Sasa je, kati ya hawa jamaa na mimi, nani ni malaika wa nuru? Anayejifanya malaika wa nuru kumbe ni shetani. Wanasema Munishi kumbe aliimba ule wimbo kupata pesa, lakini ukweli ni kwamba ninayo akaunti YouTube tangu mwaka 2000. Na sio kwamba sijui jinsi settings zinazofanywa ili mtu aweze kulipwa pesa, na sijafanya hivyo. Lakini nyimbo zangu zimechukuliwa YouTube na watu wameanza kujipatia pesa. Na majuzi nilipoenda kwenye kanisa la Wanyamulenge hao hao walinisaidia kutengeneza account na jinsi ya wakanifundisha na jinsi ya kuzitoa nyimbo zote kule ziliko niziweke kwenye akaunti yangu, lakini mpaka sasa bado sijaweka ni akaunti gani ilipwe. Kwa hiyo mimi
Sikuyajua kama ndivyo yalivyo mpaka Roho aliponionyesha shetani anavyojua kujigeuza kama malaika yule wa nuru, ajigeuza amekuwa rangi nyingi, ajiingiza kwa siri kanisani, watu wa Mungu wao bila kujua, hata wameanza kumuabudu. Waraka wa Yohana yule wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8, asitendaye dhambi ni wa shetani, yeye alizitenda tokea mwanzo. Tunao watu wengi makanisani kutenda dhambi kwao sio tishio, wakikutana pamoja kuabudu, swali mulijibu, wanamwabudu nani?
Baba, tunakushukuru, neema yako ni ya milele na milele. Tunaombea kizazi cha leo kinacho majivuno na ukaidi.
Pesa kwao sio tatizo, hawajaolewa waendelea kuzaa, hawajatubu dhambi wanazitenda, tena ni viongozi wa kina mama. Fungo la kumi kutoa sio shida, lakini wameoa mabibi wengi. Mchungaji kitaka kosana nao, awaambie watubu dhambi. Wanahubiri ujumbe wa kutoa, wanasahau toba ya msamaha. Wakikutana pamoja kuabudu, swali munijibu, wanamwabudu nani? Na makanisa mengine ya ajabu, wokovu wa Yesu wanaukataa. Kulewa pombe kwao sio ajabu, hata mchungaji anaibariki. Giza na nuru vina shirika gani? Toweni giza katikati ya nuru, tumuabudu Mungu mtakatifu katika roho na pia kweli. Yesu ni kweli tena ndiye uzima na njia ya kutufikisha mbinguni. Mungu ataka sote tumuabudu katika roho na pia kweli. Ewe shetani pepo uliye mchafu, na kuamuru kwa jina lake Yesu, toka ndani ya kanisa lake Mungu, uende kuzimu ukachomwe moto. Tumegundua ila na njama zako, tukuabudu wewe ni kama nani? Tunaye Mungu wetu Baba Yehova, sifa utukufu ni wake milele. Tunaye Mungu wetu Baba Yehova, sifa utukufu ni wake milele. Tunaye Mungu wetu Baba Yehova, sifa utukufu ni wake milele. Tunaye Mungu wetu Baba Yehova, sifa utukufu ni wake milele. Tunaye Mungu wetu Baba Yehova, sifa utukufu ni wake milele. Tunaye Mungu wetu Baba Yehova, sifa utukufu ni wake milele. Tunaye Mungu wetu Baba Yehova, utukufu ni wake milele.
Baba, tunakushukuru, neema yako ni ya milele na milele. Tunaombea kizazi cha leo kinacho majivuno na ukaidi, hawataki kusikiliza mashauri ya neno lako. Pia dunia imeingia kanisani, lakini wewe ni mwenye nguvu tena mwenye mamlaka. Matatizo yamekuwa mazito, ila wanataka wahubiriwe kadiri na gisi wanavyotaka na mienendo ya tamaa zao.